Tayari mashine 30 zenye thamani ya shilingi milioni 78 zimenunuliwa na kuajiri vijana 100 ambao wamepokea mafunzo ya ushonaji ili kuweza kuanza kazi hiyo. Mratibu wa idara ya uchumi na fedha Umoja wa Vijana CCM Lusekelo Mwandemange anasema wameanza kwa kushona kwa matumizi yao na wamepeleka sampuli kwa wataalamu wa afya ili waweze kuthibitisha ubora, ingawa tayari wameshapata maombi ya kupeleka sehemu mbalimbali.
Tumeanza kushona kwa matumizi yetu, na baada ya kushona hivi ninavyoongea, tumechukua sample kupeleka kwa wataalamu wa afya, wakithibitisha kwamba zinafaa, then tutakuwa na uwezo wa kushona nyingi zaidi, na tutashona kulingana vile na oda ambazo tumepata. Sasa hivi tumepata oda nyingi karibia 20,000 ya mtu mmoja hivi, lakini tumesema asubiri wa RMO akisha tuambia kwamba zinafaa, then tutaweza kuzalisha kwa ukubwa huo unaohitajika.
Brown Mwangomali ni katibu wa CCM mkoa wa Iringa, anasema wamejipanga ili kuweza kusambaza katika mikoa jirani kutokana na ukubwa wa kiwanda.
Mikoa ambayo ni rahisi sisi kufikika, Morogoro, Njombe, Mbeya, Songea, ni rahisi tu kuwapakilia hapa na kuwafikishia huko waliko.
Awali chuo hicho kilikuwa kikishona mavazi ya Chama cha Mapinduzi, lakini kwa sasa kimeamua kujikita katika kushona barakoa ili kuweza kupambana na ugonjwa wa COVID-19 unaotokana na virusi vya corona. Joseph Mpangala, Azam News, Iringa.